Kundi la wanajeshi waliotoa madaraka ya nchi huko Guinea kupitia mapinduzi limepinga mashinikizo ya kimataifa yanayotaka kuachiliwa huru rais wa zamani wa nchi hiyo aliyeshikiliwa kizuizini Alpha Conde na kurejeshwa kwa utawala wa kiraia. Kanali Mamadou Doumbouya, ambaye alitoa madaraka nchini Guinea mnamo Septemba tarehe 5, amewaambia ujumbe wa viongozi wa Afrika Magharibi kwamba hababaishwi na vikwazo vipya vilivyowekwa na jumuiya ya kikanda ya ECOWAS ili kushinikiza mabadiliko ya haraka ya utawala wa kikatiba. Kanali Mamady Doumbouya ameyasema hayo baada ya wawakilishi wawili kutoka jumuiya ya kiuchumi ya nchi za Afrika Magharibi ECOWAS kukutana na kiongozi huyo mpya mjini Conakry siku ya Ijumaa iliyopita. Jumuiya hiyo yenye wanachama 15 imeamua kuzuia fedha za kundi la wanajeshi waliofanya mapinduzi dhidi ya serikali na za jamaa zao na kuwazuia kusafiri nje ya nchi. Rais wa Ivory Coast Alassane Ouattara na mwenzake wa Ghana Nana Akufo-Addo, ambao walifanya ziara ya siku moja katika mji mkuu wa Guinea, walimtaka kiongozi huyo wa mapinduzi kumwachilia huru Conde na kuitisha uchaguzi mpya katika kipindi cha miezi 6. Hata hivyo, Kanali Doumbouya amekataa wito huo na kuwaambia wawakilishi wa ECOWAS kwamba kuachiliwa huru Conde ni kinyume na matakwa ya wananchi. Doumbouya amewaambia wajumbe hao kwamba, na nanukuu, ni muhimu kwa ECOWAS kusikiliza matakwa halali ya watu wa Guinea, mwisho wa nukuu. Mapinduzi ya kijeshi nchini Guinea yameendelea kulaaniwa kieneo na kimataifa, huku kukitolewa miito ya kuachiliwa huru Rais Alpha Conde anayeshikiliwa kizuizini na wanajeshi waliofanya mapinduzi. Huko Afrika Kaskazini, maelfu ya wananchi wa Tunisia Jumamosi walimiminika katika mitaa mbalimbali ya mji mkuu wa nchi hiyo Tunis, kulalamikia hatua ya karibuni ya rais wa nchi hiyo Kais Saied ya kumfuta kazi waziri mkuu na kulifunga bunge. Maandamano hayo yalishuhudiwa pia katika miji mbalimbali nchini Tunisia. Wanasiasa na wanaharakati wa Tunisia awali walitaka kufanyika maandamano makubwa katika miji mbalimbali nchini humo. Rais Kais Saied wa Tunisia Julai tarehe 26 mwaka huu alitoa dikrii na kumfuta kazi Hichem Mechichi aliyekuwa waziri mkuu wa nchi hiyo na kusitisha shughuli za bunge. Rais wa Tunisia katika dikrii yake hiyo aliwaondolea pia wabunge kinga ya kisheria na kujipa mamlaka ya uendeshaji nchi hadi pale itakapoundwa serikali mpya nchini humo. Hatua hiyo ya rais wa Tunisia imetajwa na wapinzani wake kuwa sawa na mapinduzi dhidi ya serikali. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.